Kuadhimisha kampeni ya siku 7 za unyonyeshaji bora kwa watoto wanaozaliwa, ukosefu wa lishe bora pamoja na hatua ya wanaume wengi kukwepa majukumu ni kati ya changamoto zinazowakabili kina mama wanaonyonyesha humu nchini. Hata hivyo, katika kaunti ya Vihiga hali inazidi kuimarika kupitia makundi ya kina mama wanaonyonyesha ambao hupata elimu kupitia maafisa wa afya mashinani kwenye eneo hilo. Hatua hii ikiboresha hali ya unyonyeshaji huku vifo vya watoto wachanga vikipungua. Mwanahabari wetu Arnold Adidi amezuru eneo hilo na kutuandalia makala yafuatayo.
Mtoto wako, si ndio?
Huwa furaha kwa mtu kuitwa mama, hasa baada ya kipindi cha miezi 9 yenye pandashuka za ujauzito. Na pindi tu mmoja anapojifungua, majukumu kwa mwanawe hubisha, la kwanza ikiwa ni kuhakikisha kuwa mtoto aliyezaliwa ananyonya kwa miezi 6 ya kwanza mfululizo bila kupewa chakula kingine, hali ambayo huonekana kuwalemea baadhi ya kina mama.
So immediately mtoto amezaliwa, inafaa umweke kwa matiti.
Ninafika katika kijiji cha Gimomoi kwenye kaunti ndogo ya Hamisi katika kaunti ya Vihiga. Kwa mbali utadhani kuwa hili ni darasa la wanafunzi, ila ni kina mama wanaonyonyesha ambao hukutana hapa kila wiki kupata mafunzo kuhusu unyonyeshaji bora. Kundi hili linalofahamika kama Gimomoi Mother to Mother Group lilibuniwa mwaka 2022 kuokoa hali iliyokuwa ikishuhudiwa eneo hili.
Watoto ambao walikuwa wanakuja kliniki walikuwa wachache sana, alafu wengi wao afya yao haikuwa njema. So ukiangalia mtoto unapata maybe nywele ni kama moja moja, iko scarce, wengine wako pale.
Kati ya kina mama walio hapa ni Doreen Kazira mwenye umri wa miaka 23. Katika kipindi cha miezi 3 ijayo, Kazira atakuwa akimkaribisha mwanawe wa pili, ila yupo hapa kuhakikisha kwamba hakumbani tena na masaibu aliyoyapata alipojifungua mwanawe wa kwanza mwaka 2018.
Mtoto wangu wa kwanza nilizaa hakukuwa amefika kilo, akawekwa nasari. Changamoto ilikuwa nilikuwa bado mtoto msichana mdogo sana. Tena ilikuwa huku kukuwa na kitu, ndio maana mtoto tena wakati nilienda kujifungua mi huwa nilikuwa sikuli chochote. Ilikuwa tu ninakula hizi mawe peke yake. Sasa ilibidi madaktari wachukue jukumu ya kunipa chakula kile chenye hao wenyewe wanajua kinaweza nipa maziwa, ndio ni spread maziwa ndio tutumie kumpa ule mtoto pale kwa nasari, ndio apate nguvu afikishe kilo.
Kando na lishe bora kuwa kizingiti katika safari ya unyonyeshaji, swala la upangaji uzazi pia linajitokeza. Margaret Makungu ni mama wa watoto watano, anatueleza kuwa idadi kubwa ya watoto katika eneo hili hukosa maziwa ya mama kutokana na ukosefu wa mpangilio bora wa uzazi.
Saa zingine mtoto anagonjeka gonjeka tu kwa sababu amenyima mtoto maziwa ya kawaida, anaenda kuchukua uji, anaenda kuchukua maziwa ya duka, anasema hii yake ikae tu kwa sababu anasikia uchungu, hataki kunyonyesha. Lakini unajua ukizaa mtoto haitaki unazaa tu watoto faa, yaani unazaa huyu leo, kesho mwingine tena, huyo mwingine tena, huyo mwingine. At least unapea kwa mtoto gap. At least huyu ananyonya, hiyo maziwa inaingia ndani vizuri kwa mwili.
Ili kuhakikisha kuwa safari ya unyonyeshaji inafanikiwa, kina mama hawa wanasema kwamba pia wanaume wanapaswa kuwajibika.
Ukiwa na stress, labda unafikiria mambo mengi ama kazi mingi, kama huna mtu wa kukusaidia, maziwa inaweza potea.
Ile support unaweza kutoa kwa mke wako, ulete mapenzi kwa nyumba. Unajua mama akiwa na wasiwasi, wewe unatoka kule umekunywa pombe, eh? Alafu unakuja hapa hujamletea chakula akule, wewe unakuja unaanza kumfuruga. Sasa anakuwa tuna, sasa hata ukitoka yeye ako tu na wasiwasi. Sasa ule akikuja hata hawezi kunyonyesha mtoto vizuri.
Na je, wataalamu wa afya wanashauri vipi kuhusu lishe bora kwa kina mama wanaonyonyesha?
Kwa hii era hatuongei mambo ya balanced diet. Kitambo watu walikuwa wamejua tu balanced diet ni carbohydrates, proteins na vitamins. So siku hizi tunaongea mambo ya vikundi vya chakula ambavyo ni 10. So ni mama tu kuangalia kwa hizo vikundi ni nini anaweza kupata hapo karibu naye, na imekuwa rahisi kwa sababu wanaweza kuattain. Hautakosa kupata omena kwa mkebe ndogo, ama hautakosa kupata mtu mwenye anachoma kuku kipande moja. So akikula hiyo already ashakula one food group, na maybe amekula hiyo Omena na ugali na mboga za kienyeji. Already hapa amekula vikundi vitatu, atakuwa amebaki tu na vikundi vinne. Kitambo siku ishe, hizo vikundi 7 atakuwa amemaliza.
Maadhimisho ya siku 7 za unyonyeshaji bora huandaliwa kote duniani kila juma la kwanza la mwezi Agosti. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuziba pengo lililopo na kutoa msaada kwa kila mama anayenyonyesha. Takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF zinaonyesha kuwa nchini Kenya ni asilimia 60 tu ya kina mama wanaowanyonyesha wanao mfululizo kwa miezi 6 ya kwanza bila kuwapa chakula kingine. Katika kaunti ya Vihiga, asilimia 93.7 ya kina mama huwanyonyesha wanao ndani ya saa 1 baada ya kuzaliwa.
Sasa unakuta watoto wengi hawapotezi maisha yao kwa sababu katika ile kuchanganya, huku ananyonyesha mtoto, huku anamlisha, kuna magonjwa yalikuwa yanatokezea hapo katikati sababu ya uchafu fulani, hawako wanazingatia uchafu, usafi.
Muhimu ni unajua
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.